Asante Robert Kakwesi kwa taarifa hiyo. Licha ya serikali kutenga bajeti kwa makundi maalum ya watoto, walemavu na wazee, lakini bado bajeti hizo zimeshindwa kukidhi mahitaji ya makundi hayo na kujikuta yakitaabika kwa kukosa huduma za msingi. Hata hivyo, halmashauri zimekuwa zikiagizwa kutenga bajeti ya 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali, agizo ambalo baadhi zimeweza kulitekeleza na nyingine zikisuasua. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hali hii inamfanya Emmanuel Mwanzalima, ni mlemavu wa miguu anaishi katika kijiji cha Bulyang'ombe wilayani Igunga, akijishughulisha na ufundi baskeli, kujitokeza hadharani kuomba msaada kwa Watanzania ili aweze kuendelea shughuli zake na kupoza ukali wa maisha.
Na hali yangu kama hivi nilivyo, yani nilikuwa Watanzania yani wanisaidie, kwa mfano labda bajaji, kama wanaweza kunisaidia Watanzania, yani hiyo bajaji itanisaidia hata kwa biashara, nitaifanyia biashara, kwa sababu kama hapa niko kama kijijini, lakini kama nikipata hiyo bajaji nitahamia hata mjini sasa kwa ajili ya biashara.
Rebeka Isaya ni mke wa Emmanuel Mwanzalima, anasema maisha ni magumu kulingana na kipato cha mume wake.
Anatengeneza baiskeli na maisha kwa kweli sio mazuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali pamoja na mashirika mbalimbali yajitokeze kwa ajili ya kutusaidia.
Mohamed Mashaka ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bulyang'ombe, anasema maisha Emmanuel ambaye ni mlemavu wa miguu ni magumu, kwani hata mlo mmoja ni shida.
Kwa kweli hali ya maisha si nzuri. Naposema si nzuri, ina maana yani hata ile milo mitatu kwa siku inakuwa ni tabu. Hivyo basi nilikuwa nawaomba Watanzania, wanasiasa, mashirika ya dini, taasisi mbalimbali ziweze kumsaidia.
Devota Kiliani Kaimu, afisa maendeleo ya jamii, anasema tatizo ni bajeti kutokidhi huduma kwa makundi hayo.
Lakini pia tunakumbana na changamoto nyingi hasa katika hilo hilo swala la bajeti. Utakuta tunapoandaa bajeti tunaongozwa na tunaita ceiling au ukomo, kwamba kila idara inatakiwa isivuke kiwango fulani katika kuandaa bajeti yake. Sasa utakuta hicho kiwango tulichowekewa au ceiling kinakuwa ni kidogo ukilinganisha na shughuli tulizo nazo.
Kwa yeyote atakayeguswa na maisha ya Emmanuel Mwanzalima na kumsaidia, namba zake za simu ni 0765 45 99 24 au 0788 15 43 33. Mustafa Kapalata, Star TV, Tabora.